Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hapa nchini unatarajiwa kufanyika tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu. Vijana wanatajwa kuwa ni muhimili mkubwa wa nchi yoyote ile duniani, hususan katika masuala ya uongozi. Kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, hii leo tutaangazia nafasi ya vijana katika kushiriki uchaguzi huo na tija inayoweza kupatikana kwa kuwa na viongozi wengi vijana.
Za usiku huu mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika mjadala. Mimi ni Elikunda Materu na leo tupo katika mjadala kikiwa ni moja kwa moja. Hii ni televisheni ya vijana na leo tupo na vijana na tunazungumzia ushiriki wa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka 2019. Studioni nipo na vijana, tupo na Lasam Chilasa na Sabitina Makweta. Karibu sana. Karibu sana, karibuni.
Shukrani sana. Asante.
Na labda tujue tu kwamba kwanza mnafahamu kabisa kwamba uchaguzi ni mwaka huu.
Yes, tunafahamu.
Na Sabitina, labda umejiandaje?
Mimi kama kijana ambaye ninapenda chachu ya mabadiliko katika taifa langu kwa ujumla, lazima kwa namna moja au nyingine niweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza katika ngazi ya awali, katika kujiandikisha kwenye daftari ili nipate fursa ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Hiyo ni umeelezwa na wazazi au imekuwa toka ndani ya mwako?
Imekuwa kutoka ndani mwangu, pia hiyo inachagizwa na kile kitu ambacho mimi nakisomea kwa maana ya sayansi ya siasa, na ninajua umuhimu wa kura yangu katika kuleta mabadiliko katika jamii yoyote ile iwayo.
Okay, la bwana Lasam, labda mwamko wa vijana ukoje kwenye masuala ya siasa, achana na serikali za mitaa tu peke yake?
Naweza nikazungumzia kwamba uamko wa vijana upo ni mkubwa sana, yaani ni mkubwa kwa kiwango, unazidi kupanda kipindi mpaka kipindi. Labda tu nikitizama swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, niliona uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2009, nikaja kuona uchaguzi wa mitaa 2014, na sasa hivi tunatarajia uchaguzi mwingine pia baada ya miaka mitano 2019. Kwa hiyo nilikuwa nikijaribu kutizama ile ripoti ya Nelson Mandela ya Nelson Mandela Institute for Development Studies, walikuwa wakizungumza kwamba swala la mwamko wa vijana limekuwa likikua kipindi mpaka kipindi.
Sawa.
Nafikiri wanajaribu kuzungumza mwamko wa vijana katika siasa na katika hizi chaguzi, wakiangazia namna gani vijana wanachukua zile fomu na kugombea na baadaye wanapigiwa kura kama wagombea. Yes.
Unadhani mwamko huu wa vijana ama ushiriki wa vijana katika uchaguzi una faida yoyote ama una hasara yoyote?
Una faida. Unajua, ushiriki wa vijana ndo ushiriki wa jamii husika, ndo ushiriki wa jamii kiujumla katika kunini? Katika kufanya maamuzi. Nafikiri ushiriki wa kisiasa ni zaidi ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo ushiriki wa vijana ni muhimu pia, kwa sababu vijana ni sehemu ya jamii na ni portion kubwa zaidi ya jamii.
Sabitina, kuna swala la 50 kwa 50, lakini pia ushiriki wa wanawake ama wasichana ukoje? Lakini unaweza ukawa ukaleta chachu yoyote kwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa kiasi kikubwa, na hii 50 kwa 50 sasa hizi imekuwa ina extend sana, sababu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa mimi ninavyojua, kuna wajumbe wanakuwa wajumbe wanne kama sio watano na mwenyekiti mmoja, na kati ya hao wajumbe wanne wanatoka katika vyama husika, lazima wawepo mwanamke mmoja. Hiyo ni lazima ili kuweza kuleta qualification ya ule uchaguzi kuendelea. Kwa hiyo mimi ninavyoona ushiriki wa wasichana au wanawake katika ngazi ya maamuzi katika kuanzia uchaguzi ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu wanawake mimi naona ndio tupo wengi katika jamii, na katika mambo mengi sana yanayowakumba wanawake katika yanayoikumba jamii kwa mambo mabaya, wanawake ndio wanakuwa waathirika wa kwanza. Kwa hiyo labda nitoe chachu hii kwa wanawake tulio wengi kuweza kuchukua fomu na kuweza kugombea, sababu tumekuwa ni watu wa kulalamika, oh, serikali haifanyi hivi, serikali haifanyi vile, lakini wewe kama kijana wa kike au wewe kama kijana kwa ujumla unachukuaje hii fursa kuweza kugombea na kuweza kuleta mabadiliko ambayo unahisi wewe kama kijana endapo ungekuwa madarakani ungeweza kuyafanikisha kwa namna moja au nyingine?
Mmekuwa na taaluma ya sayansi ya siasa na utawala. Nini, ipi dhana ambayo imekuwa, mna tafsiri gani ya dhana ambayo imekuwa ikielezewa kwamba wazee ndio wanatakiwa kushiriki katika nafasi za uongozi?
Yes, na hususan kwenye uongozi huu wa serikali za mitaa.
Wa serikali za mitaa ndio.
Ndio maana nilichokuwa nakwambia kwamba ile ripoti ya Nelson Mandela Institute for Development Studies inakuzungumzia kwamba kutoka kwenye uchaguzi wa mwaka 2009, 2014 na uni 2019 bado ule mwamko wa vijana unakuwa zaidi. Sasa ushiriki wa vijana tunautafsiri kwa makundi kadhaa. Kijana anayeshiriki labda kwa kuchukua fomu na akagombea, hilo asilimia zake zimeongezeka. Lakini pia vijana ile kujitokeza kwenda kufanya maamuzi, maana yake kwenda kupiga kura, tafsiri ya hilo pia nalo wingi wa vijana umejaribu kuongezeka zaidi. Lakini pia unaweza ukatizama namna gani vijana wanajihusisha na makundi tofauti tofauti ambayo yanahusika kwa nini? Kwenye swala zima la nini? La uchaguzi wa serikali za mitaa. Utatizama vijana waliopo kwenye taasisi mbalimbali zinazohusika labda kusimamia hizi chaguzi, lakini pia unaweza ukatizama vijana kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa, mwamko umekuwa kwa kiasi kikubwa zaidi.
Sabitina Makweta, wewe ni kijana na unaweza ukawa na chachu ipi sasa kukuelezea kwamba vijana sasa wajiandae ama wajiandae vipi ili kwa ajili ya kuelekea katika uchaguzi huo?
Vijana wajiandae, na kwa kiasi kikubwa vijana wanatakiwa wajiandae, kujiandaa kwao kuanzia katika ngazi ya awali, kwa maana kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, kwa sababu bila kujiandikisha mre haki yako ya msingi unaweza ukaikosa. Kwa hiyo sisi kama vijana, kitu cha kwanza tujiandikishe, na pia kama tupo kwenye vyama fulani vya siasa tujaribu kuona hii kama fursa ya kwenda kugombea sisi kama sisi, kwa sababu kijana unavyogombea unakuwa una uwezo, unakuwa exposed, na pia tunategemea vijana ndio wawe watu wakubwa wa kutuweza kutusaidia katika jamii. Tofauti na ukimweka pale labda mwenyekiti anakuwa mzee, sawa, wazee wana busara, lakini tunategemea kijana ambao labda kwa mfano kama mimi umesomeshwa na serikali, umefikisha lengo fulani, level fulani ya elimu, hem, jaribu kutumia kile ulichokipewa kwenda kusaidia jamii husika huko vijijini. Lakini sio kijana unakuwa mstari wa nyuma, unahisi ukiwa mjumbe wa serikali za mitaa hicho ni kazi ya wazee. Hapana, sisi kama vijana inabidi tuchukue hiyo kama chachu, tuchukue kama fursa. Sasa
Mada ya leo kwa kiwango kikubwa inazungumzia ushiriki wa vijana katika uchaguzi. Nyie mnashiriki vipi sasa?
Labda mimi nitajaribu kutafsiri kwamba ni kama ambavyo Sabitina anajaribu kueleza kwamba vijana tujitokeze pale tutakapo, yani unajua tujitokeze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Hiyo ni hatua mojawapo ya kushiriki, kwa sababu kama hutojiandikisha manake hutakwenda siku hiyo kupiga kura na utakuwa sio mshiriki moja kwa moja kiujumla.
Utakuwa na
Kwa hiyo sasa hatua ya kwanza ni hiyo kujiandikisha, lakini hatua ya pili ni kwamba tuwe tumehamasika, si tu kwenda kupiga kura, lakini pia kuchukua fomu, na muda mwingine unaweza ukachaguliwa na ukawa ni kiongozi wa eneo husika pia.
sawa. Mmefikiria kuwania uongozi katika mtaa unaoishi? Mtaa gani unaishi?
mimi naishi mtaa wa Makabe.
Ushawahi kufikiria kushiriki kama uko katika nafasi ya uongozi?
Kwa sasa hapana, ila kwa hapo mbele nina hizo ndoto.
Hiyo hapo mbele itachukua muda mrefu zaidi, lakini kwa ujumla, hebu tuambie maoni yenu kwamba uchaguzi wa kuelekea serikali mitaa, mnatamani kitu gani kiwepo licha ya tukio hili kama hili kufanyika katika miaka ya nyuma?
Mimi binafsi natamani uongozi ushikiliwe sana sana na vijana kuwe, na pia ninatamani katika uchaguzi tunaoelekea hapo mwezi ujao huo uchaguzi ambao uchaguzi wa huru, wa haki, na ili watu waweze kuchagua viongozi kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo sababu nchi za Kiafrika is well known, tumeshazoea kipindi cha uchaguzi machafuko na nini, lakini mimi natamani uchaguzi ujao huo uchaguzi wa mfano, kwa maana ya kwamba huo uchaguzi wa amani, watu waweze kuchagua viongozi wanaowataka bila kushurutishwa kwa aina yoyote ile. Na pia mimi naamini katika vijana, kwa sababu hata kipindi hicho South Africa walikuwepo wanapigania ule uhuru kutoka kwa makaburu, lakini kulikuwa kuna uongozi ambao ulikuwa unaitwa Old Guard, lakini kuna muda vijana kupitia kile chama chao cha ANC wakachukua na kuweza kumuondoa Kaburu.
Okay, asante sana Sabitina Makweta pamoja na Lasam Chilasa.
Kwa hiyo
Asante sana kwa kuweza kufika studio, lakini mada ilikuwa ni ushiriki wa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 mwaka 2019. Asanteni sana. Kwa kweli mmekuwa na mchango mzuri. Kikubwa zaidi ni licha ya kwamba kujiandikisha na ushiriki wa namna fulani, lakini fikirieni kuchukua nafasi ya uongozi.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa wakati huu.
Shukrani sana.
Asante kwa kuitazama mjadala ndani ya EATV. Mimi ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.